Inna min a'dhami fawaidi taghafuli, hakika miongoni mwa faida ambazo ni kubwa zaidi kwa yule mwenye kupuuzia mambo au kupotezea mambo, annahu yaksibu sahibahu rahatan fi nafsihi. Faida ya kwanza, yule mwenye tabia hiyo huwa anapata utulivu katika nafsi yake. Lianna alladhi yaqifu inda kulli kalima, kwa sababu yule ambaye ataamua kusimama katika lile neno analosemwa, kila neno analosemwa yeye anaamua kutaka kuchukua kitendo tu afanye. Wayaruddu ala kulli khata, na yuko tayari kulirudi kila kosa ambalo kwamba alilofanyiwa. Wayuhasibu ala kulli saghiratin wa kabiratin, na analifanyia hesabu kila dogo alilokosewa na lile kubwa. Balaa inayotokea ni nini? Tatakaddaru hayatuhu wa yunaffiru man hawlahu, maisha yake yataharibika na aliyokuwa nao pia watamkimbia. Ukitaka kufuatilia kila neno unalosemwa, kila kosa unalofanyiwa, wewe mwanandoa, wallahi maisha yako yataharibika. Na yule ambaye uliyekuwa naye ambaye ni mwanandoa mwenzako atafanya nini? Atakukimbia shefe. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika ndoa zetu. Fakam wakaa baina zawjaini min mashakili, angalia, anasema ni matatizo mangapi ambayo yanatokea baina ya wanandoa. Kana sababuha taqassi ba'dihim ala ba'd, sababu yake ilikuwa ni nini? Ni kufuatiliana, baadhi ya wanandoa kuwafuatilia wanandoa wengine, watatabu'i al-akhta'i, na kufuatilia yale makosa, walbahthi anil maqasid, na kutafuta lengo lake mtu hasa kufanya hivi ni nini. Ndoa nyingi zinaharibika ni kwa sababu ya wanandoa kufuatiliana kila kosa. Na tena kuna baadhi ya watu hasa hawasahau yale makosa. Leo mke wako amekufanyia kosa fulani, basi mkakaa mkayazungumza mkayamaliza. Siku ambayo kwamba amekuja kuteleza akafanya kosa jengine, kuna baadhi ya wanaume hawasahau, anamkumbushia lile kosa. We mshenzi, unakumbuka wakati fulani ulinifanyia kitu fulani, kisha leo umerudi pale pale umeamua kunifanyia kitu hiki. Ukiwa katika hali hii ya kwamba kosa lishafanyika, walirudia tena. Ukiwa katika hali hii wafuatilia kila jambo ndani ya nyumba kutaka kulijua, hasa wataka kujua lengo lake huyu mwanamke ni nini. Basi ndugu yangu katika imani, ndoa itafanya nini? Itakushinda. Walau annahum ruziqu ataghafula lazala anhum sharrun kathir, lau wanandoa hawa wengepewa jambo la kupotezea na kupuuzia yanayotokea kwenye ndoa zao, basi wallahi ingeepusha shari nyingi sana ndani ya ndoa. Qala al-A'mash rahimahullah, amesema mwanachuoni A'mash, Mwenyezi Mungu amrahamu, ataghafulu yutfi'u sharran kathira, jambo la kupotezea na kupuuzia linazima na kupoteza shari nyingi sana ndani ya ndoa. Ukiwa ni mwanamume wa kupuuzia na kupotezea, basi lile jambo unalolifanya linapoteza shari nyingi. Ukishindwa kupuuzia, maana yake shari nyingi zitakuwepo ndani ya nini? Ya ndoa. Leo umeweka kijiakiba chako, umejibanabana ukasema acha niweke 30,000 hapa, hii inaitwa siigusi hii, kuna jambo langu nataka nilifanye. Leo imetokea labda dharura, mke wako kapigiwa simu na mama yake au na baba yake, mwanangu we, baba yako au mama yako hali yake ni mbaya, tunahitaji tumpeleke hospitali, na sisi hapa leo hatuna kitu, mwanangu tusaidie. Mama kweli, lakini hapa nina akiba ya mume wangu na hajanipa ruhusa mimi nichukue, nitafanyaje? Mwanangu, okoa maisha ya baba yako, okoa maisha ya mama yako. Mwanamke yule akaingia kwenye akiba akachukua 10,000 akamtumania mama yake au baba yake. Shekhe, umekuja haukuombwa ruhusa, sio? Umekuja pale wataka kulitekeleza lile jambo lako. Mke wangu, hebu nipe ile akiba yangu. Ukiletewa akiba ni 20,000 sio 30. Hizi 10 zimeenda wapi? Mtoto wa kike kabla hajaanza kutoa ujumbe ilikuwaje? Kofi chini ya kitanda, amesimama mtama, hajakaa vizuri ngumi. Maisha gani haya? Msikilize kwanza mwenzako, ilitokea 1 2 3, alafu potezea, alafu Achana na hilo jambo, ndoa yako itadumu. Yeye mwenyewe mwanamke atahisi nini? Wallahi mume wangu ananipenda na anapenda familia yangu. Umenielewa hapo? Lakini ukimtandika makofi na mangumi moja kwa moja, ina maana watu wangu hawana thamani, walonizaa mimi akanipata huyu mwanamume. Kama hathamini watu wangu, atanithamini na mimi. Huyu yuko hapa kwa ajili ya shahawa zake tu za kimwili. Kuwa makini, tumia hikima katika kila jambo. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Shu'abil Iman, kitabu nambari 6, ukurasa 347.